Wakazi wa vijiji 40 katika eneo la Chepalungu kwenye kaunti ya Bomet wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mradi wa kusambaza umeme kwa nyumba zao kuzinduliwa. Mbunge wa Chepalungu Victor Koech anasema mradi huo unafadhiliwa na benki ya African Development Bank na kutaka wakazi kushirikiana na wanakandarasi ambaye alikabidhiwa kazi hiyo ili kuhakikisha kwamba mradi huo umekamilika kwa wakati unaofaa. Wakazi wa vijiji hivyo pia wameeleza kufurahishwa wakisema kwamba ni hatua kubwa kunufaika na umeme baada ya kukaa kwa giza kwa miaka mingi.
We have 40 schemes, we have 27 schemes. From this team, we have another 13 schemes that is being undertaken by REREC. That leaves us with 40 schemes in Chepalungu constituency being undertaken within this year. And this team is a committed team. And I want to give a warning to my people from Chepalungu ya kwamba mtu yeyote asikuitishe pesa. Hii ni kazi ya serikali, na hata ule mama wa chini ambaye hawezi kununua a meter box, they have something for them. As in, they'll provide them a switch and one lamp.
We are starting confirmation of sites to make sure, as the way Mheshimiwa has already explained, that we are in the right place, the place he intended us to go. This confirmation next week, we'll have our designers here.
I want to ensure the people of Chepalungu that this project is coming for them, is actually going to benefit them. Therefore, watarajie mazuri. This is a national government project. Kila mtu ambaye ako within those schemes atapata umeme.